Jina naitwa Abedi Galus, meneja wa bandari za Ziwa Nyasa. Hapa tulipo ni bandari ya Kiwira, bandari ambayo inapitisha mizigo mbalimbali ikiwamo mzigo wa makaa ya mawe. Katika bandari ya Kiwira tuna miradi miwili mikubwa ya upanuzi wa bandari hii. Mmojawapo ni mradi wa rampu. Kama mnavyoona kule nyuma kuna ujenzi unaendelea. Tuna rampu mbili ambazo tunazijenga katika bandari ya Kiwira na lengo lake ni kuongeza capacity ya bandari ya Kiwira katika kuhudumia meli. Kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuhudumia meli moja kwa wakati mmoja, lakini ikikamilika mradi huu wa hizo rampu mbili tutakuwa na uwezo wa kuhudumia meli tatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo itaongeza ufanisi wa bandari, itawawezesha wateja wetu kupata mzigo kwa wakati na itapunguza gharama ambazo zinasababishwa na kusubiri kwa meli nje ya magati kabla ya kuanza kupakua mzigo. Mradi huu wa ujenzi wa rampu utagharimu jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 1.25 na tunatarajia mpaka kufikia mwezi Septemba mwakani utakuwa umeshakamilika. Vile vile katika bandari ya Kiwira tuna mradi wa sakafu ngumu kwa maana ya paving ambayo tumedhamiria kuongeza eneo la kuhifadhi mizigo hasa makaa ya mawe. Eneo hili litakuwa ni square mita 11,000 ambalo tunaongelezea ni phase 2. Kwa hiyo eneo hilo likikamilika itatupa uwezo mkubwa kama mamlaka ya usimamizi wa bandari katika bandari ya Kiwira kuhifadhi mizigo kabla haijachukuliwa na wateja. Na eneo hili litatuwezesha sisi kuweza kuhudumia meli kwa uharaka zaidi kuliko ilivyo hivi sasa, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani zaidi ya 10,000 ya makaa ya mawe katika eneo hilo ambalo zitakuwa zinachukuliwa taratibu na wateja. Kwa hiyo itaipa uwezo bandari ya Kiwira kuhudumia meli nyingi kwa wakati, kwa muda mchache, kwa sababu meli nyingi zitakuwa zinakuja zinashusha mzigo zinaenda kuchukua mzigo mwingine. Kwa hiyo itakuwa na ufanisi wa hali ya juu sana, na washauri wateja watumie njia ya maji kwa sababu tumeboresha vitu vingi sana kuanzia meli, vitendea kazi na miundombinu mingine ya bandari. Katika bandari hii ya Kiwira tumenunua wheel loader mbili. Hizi kazi yake ni kupakia na kupakua makaa ya mawe, ambapo wheel loader moja tutaipeleka bandari ya Ndumbi, itakuwa inafanya kazi ya upakiaji wa makaa ya mawe, na wheel loader nyingine itabaki hapa Kiwira, itakuwa inafanya kazi ya upakuaji wa makaa ya mawe. Kuna kreni kama mnavyoziona kwa ajili ya kupakua, kunyanyua mizigo mizito. Pia upande wa pili kuna floating dock, chelezo. Hiki ni mahususi kwa ajili ya kufanya ukarabati wa meli zetu na meli za wamiliki wengine ambao watapenda kuja kufanya service katika bandari yetu. Mpaka hivi sasa tumesafirisha shehena 5,800 ambazo 90% ni makaa ya mawe. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanzo wa usafirishaji wa makaa ya mawe, lakini tunatarajia kwamba mwaka ujao wa fedha tutaanza kusafirisha shehena nyingi zaidi, ambayo nilishawaambia kwamba tutaanza kusafirisha takriban tani 6,000 kwa mwezi mmoja. Na mapato ambayo tumepata katika mwaka huu ambao unakaribia kuisha mpaka hivi sasa kwa kusafirisha hizo shehena 5,800 tumepata milioni 230. Ila mwaka ujao wa fedha, kwa sababu sasa hivi ndio tumeanza kusafirisha hayo makaa ya mawe effectively. Kwa hiyo mwaka ujao wa fedha tunatarajia kwamba shehena hiyo itakuwa kutoka hii 6,000, 5,800 ambayo tumesafirisha mwaka huu wa fedha mpaka kufikia zaidi ya tani 72,000 mwaka ujao wa fedha. Na mapato vile vile yataongezeka kutoka milioni hiyo 220 30 ambayo tumehudumia kwa kipindi hiki cha mwaka huu mpaka itafikia karibu bilioni 3,600,000 kama taratibu zetu ambazo tumezipanga zitaenda sawa.